Leo nipo Ubungo Riverside kuongea na watu kuhusiana na upendeleo wa kijinsia unaathiri vipi upatikanaji wa fursa au kazi. Niko mtaa wa Kazuzulu Street, taenda kuongea na wadau mbalimbali. Mimi ni That Twist.
Hapa ofisi yetu inajulikana kama Koku Cafe. Ni biashara ya chakula cha mamalishe, lakini jina maarufu ni Koku Cafe.
Na katika hii shughuli yako labda inapatikana wapi? Watu wanataka kujua inapatikana wapi?
Inapatikana hapa ni Ubungo Riverside au karibu na shule ya Atlas.
Wewe ukisikia upendeleo wa kijinsia unaelewa nini?
Upendeleo wa kijinsia ni mambo ya kijamii kama kwa upande wa wanawake na wanaume. Sasa inategemea upendo wa kijinsia labda kwa maana ipi labda. Kwa maana mimi naofahamu upendo wa kijinsia ni kama kumpendelea labda mwanamke anapokuwa katika kutafuta labda ajira, anapata kirahisi kuliko mwanaume, mimi ninavyofahamu. Huo ndio unaitwa ni upendo wa kijinsia. Asilimia kubwa ndivyo ninavyofahamu.
Unahisi ni jinsia gani zaidi inapata upendeleo kuliko jinsia nyingine katika upatikanaji wa kazi au fursa?
Upendeleo unaopatikana kijinsia mimi naufahamu ni upendeleo kwa mwanamke. Kwa mwanamke asilimia kubwa anapata sana ajira kirahisi zaidi kuliko mwanaume. Kwa sababu hata kama hizi kazi zetu kama mimi mamalishe, hata kama akija kutafuta kazi, anapata kazi kirahisi sana mwanamke kuliko mwanaume. Ndio maana nakwambia kwa mwanamke ni rahisi zaidi kupata kazi za ajira kuliko mwanaume. Kwa mimi ninavyofahamu.
Je, wewe ushawahi kukutana na changamoto hiyo ya kukosa kazi kutokana na jinsia yako au kutendwa?
Changamoto zipo, changamoto zipo kwa sababu unaweza labda ukaenda kuomba kazi labda sehemu nyingine, labda ya biashara, labda unaenda kuomba kazi sehemu yoyote, labda umekwenda kuomba kazi labda na rafiki yako, yaani ukajikuta labda wewe labda unakosa kazi kuliko mwenzako, unajiuliza ni kwa sababu gani labda mwenzangu amepata kazi kuliko mimi. Kwa hiyo unashindwa kupata majibu kamili, unaona. Lakini hizo ndo changamoto za biashara, za kazi ambazo unakwenda kuomba kazi ukashindwa kupata kazi kirahisi kutokana na upendeleo ambao amependelewa mwenzako kuliko wewe. Kwa hiyo ina maana anakuwa anapata kazi na wewe unarudi unakuwa huna kazi tena. Inabidi ukahangaika upande mwingine tena.
Unafikiria kwenye ofisi yako ni jinsia gani zaidi ina nafasi ya kupata kazi tofauti na jinsia nyingine?
Jinsia kwangu ambayo anapata kazi kirahisi zaidi, mimi nafahamu ni wanawake. Sababu sehemu yangu ya biashara mamalishe, wanaopata kazi rahisi ni mwanamke kwa sababu inategemea na kitengo ambacho mimi nahitaji. Kwanza jamii iliyonizunguka au wateja wangu walionizunguka wengi wanapenda mabinti. Kwa sababu mabinti anapokwenda kumsikiliza inakuwa ni rahisi sana kumpata mteja. Kwa sababu sisi wafanyabiashara wengi wa hapa, wafanyabiashara wa samaki. Kwa hiyo mtu mwingine akiona anahudumiwa na mwanamume mwenzake anaona kama hapana. Biashara yake inaona kama vile unaweza ukashangaa unakosa mteja kupitia mfanyakazi. Kwa hiyo ina maana ili upate mfanyakazi inabidi niajiri mabinti zaidi kuliko wavulana.
Unahisi upendeleo wa kijinsia unaweza ikawa ni sababu mojawapo ya vijana kuto kujikwamua kiuchumi?
Ipo hiyo nani, changamoto lazima iwepo. Kwa hiyo na changamoto kama hiyo ipo kwa sababu ndio maana unakuta vijana wengi wa kiume wanakosa ajira kuliko vijana wa kike. Kwa hiyo changamoto kama hizo zipo. Hata mimi naziona kama mtaani vijana wengi wanakosa ajira, wanakosa nani, wazazi wanakosa kazi ili wapate kuwasomesha watoto wao. Ndio maana unakuta vijana wengi mtaani wanazurura, hawana kazi, unaona, au hawawezi kwenda shuleni kwa ajili ya wazazi wamekosa ajira kwa ajili ya kuwasomesha watoto wao. Ndio maana unakuta hata changamoto za watoto vijana mtaani wamekuwa wengi sana, kwa sababu wazazi wanakuwa wanashindwa jinsi kumsaidia kijana aendelee na masomo yake. Lakini kama kijana anaendelea na masomo yake, inakuwa ni rahisi hata yeye baadaye anakuja kuajiriwa au kujiajiri mwenyewe. Lakini kama hajaendelea bado kijana ni mdogo, ataajiriwa na nani? Wakati kijana Tanzania yetu ni miaka 18 ndio anataka kijana aanze kuajiriwa. Kwa hiyo huwezi kuajiri kijana chini ya miaka 18.
Wito wako kwa serikali ili kutatua hii kero au athari na taasisi zingine kuhusiana na upendeleo wa kijinsia, jinsi gani wafanye?
Kwa kweli mimi binafsi nashauri serikali kwamba serikali ingilie kati hili jambo la kijinsia. Ni vijana wengi sana wamekuwa wazurulaji, vijana wengi wamekuwa vibaka, vijana wengi wamekuwa wezi mpaka kwenye daladala.
Wamekuwa ni wezi. Najua yote ni kukosa ajira, lakini kama angekuwa amepata ajira ingekuwa ni rahisi sana vijana kulikwamua hili swala. Kwa hiyo serikali, mimi naishauri, mimi kama Rehema ninashauri kwamba serikali ingilie kati kunyanyua vijana, wawape ajira kuanzia ndogo ndogo, wale waliosoma hata wasiosoma. Ajira zipo, hata gereji, mtoto anaweza kaenda kufundishwa gereji akapata mdhamini wa kumsomesha, unaona. Kwa hiyo at least akiingia huko inamsaidia hata yeye kupata ajira kirahisi.
Upendeleo wa kijinsia kwa wanaume kidogo inakuwaga ni ngumu. Maana mimi naelewaga labda mambo ya wanawake ni kidogo hata kwenye mikopo kidogo jinsia ukifika kule wao kidogo ndo wanapendelewa pendelewa. Sisi wanaume kidogo tunakuwaga kuna ile vipengele, unawekewa vipengele vingi mpaka matokeo ya siku wenyewe unashindwa hata unakata tamaa hata ya kwenda labda kupeleka barua za maombi labda ya mkopo kama hivyo. Kuna sehemu nyingine unaweza ukaenda kuomba kazi, mwanamke akifika, yani unakuta wewe umehangaika mwezi, lakini mwanamke akifika pale ndani ya siku mbili tatu unashangaa yeye tayari kashapata ajira. Kwa hiyo hiyo hapo hiyo kidogo inatoa siri sasa sisi wanaume, kwa sababu na kuchukua muda. Sasa hivi ukifika mtaani ukiangalia wanaume ambao hawana kazi ni wengi kuliko wanawake, kwa sababu kazi za kike ni nyingi. Alafu yani mwanamke akienda kupeleka maombi ya kazi ni tofauti na wewe. Wewe unaweza ukapewa mwezi, yeye akapewa siku mbili. Wewe ukawekewa vipengele kibao, mara ulete hela. Yani kazi yenyewe unaomba huna hela, lakini pia ukaambiwa ulete chochote ndio upate kazi. Lakini mwanamke yeye akifika pale ni rahisi tu, yani unashangaa mwenzio yeye kashapata kazi, wewe bado unaendelea kunengeneka. Kwa hiyo sisi wanaume kidogo hiyo ndio changamoto yetu kwenye kupata kazi. Kwa hiyo ndio maana sometimes kama hivi unakuwa wale unatafuta bodaboda labda kama hivyo na barua kingine kikitokea, lakini tofauti na wanawake. Wanawake akikaa nyumbani labda kazi ameacha leo, lakini kesho akinini kazi anapata, kwa sababu wao ni rahisi kueleweka, yani haongei sana kama mwanaume. Unajua mwanaume anatumia nguvu sana kupata kazi yani. Yani kiukweli ni shida, kwa sababu mpaka uipate kwanza hiyo kazi inachukua muda sana mpaka upate kazi. Kwa mimi nasema kwenye hilo swala hilo kidogo wenzetu wanakaa afadhali kushinda sisi wanaume. Hivyo mimi ndivyo ninavyoona na ndivyo ninavyoelewa ndugu yangu, sababu nishahangaika kutafuta kazi kipindi cha nyuma nyuma hapa, lakini matokeo ya siku hata kwenye mikopo, ili angalau tujaribu kujiajiri wenyewe, utafute kibiashara ufanye, lakini ukawekewa vipengele ni vipi na vinakuwa ni vingi, mara wadhamini, mara unatafuta wadhamini, wadhamini tena ndio hao, mara unaambiwa kwa ili mradi tu inakuwa ni changamoto. Sometimes unatamani hata uwe na ndugu yako wa kike ili umtangulize, labda yeye ndo aende akakukopee, kwa sababu yeye kidogo inakuwa anaeleweka. Mwanaume sisi tunashindwa kuaminika yani. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo sisi inatufanya tuone si yani mpaka sometimes tunajiuliza kuna issue gani sasa, yani inakuwaje sisi tunahangaika namna hii, lakini wenzetu wao ni rahisi wao kupata kazi. Kwa hiyo juu ya hilo bwana, wanawake wao hawapati tabu sana kama sisi. Japo wao wana tabu zao, lakini ukikaa nao chini ukiwauliza wana changamoto zao ambazo na wao wanaweza wakaona kwamba za kijinsia, lakini kwa upande wetu sisi wanaume naona ndio kidogo inakuwa changamoto.
Upendeleo wa kijinsia kwa mimi ninavyoelewa ni ile labda kwa ni upendeleo wa kijinsia ni ile mwanamke na mwanaume ambavyo ni jinsi ambavyo upatikanaji wa kazi.
Je, ushawahi kukutana na changamoto ya upendeleo wa kijinsia katika kazi au fursa, au ushawahi kusikia kwa mtu amefanyiwa hivyo upendeleo katika kazi?
Yeah, nishakusikia.
Ilikuwaje?
Nilikuwa na ndugu yangu, rafiki yangu wa kiume, na mimi niko wa kike. Sasa katika kutafuta nani kazi, nenda kutafuta kazi mahali, alafu mimi nikapata kazi, akakosa kazi.
Kwa hiyo unahisi upendeleo wa kijinsia upo katika jinsia gani?
Upendeleo upo kwa jinsia ya kike.
Jinsia ya kike wanapendelewa kuliko jinsia ya kiume.
Yeah.
Na je, upendeleo wa kijinsia unaweza ukaathiri namna moja au nyingine upatikanaji, yani kiuchumi nazungumzia?
Yeah, unaathiri kwa sababu mwanaume yani mfano kama mwanaume akikosa kazi inaweza kumwathiri akakosa kipato, Na akachukua uamuzi mwingine, unakuta anahangaika mtaani, anazurura, yaani anazurura mtaani. Lakini imekuwa kwenye upendeleo kwa wanawake. Wanawake wanapata kazi kwa haraka, kwa sababu tokea mfano mwanaume ameenda kuomba mahali kazi mahali sehemu fulani, wanaweza kumwambia yani sio rahisi kupata kazi, yani watamuuliza maswali mengi, watamwambia pia hapa hauwezi kupata kazi, lakini mwanamke akienda wanaweza kumpatia kazi.
Labda aina ya kazi inaweza ikasababisha upendeleo wa kijinsia.
Kuna kazi nyingi, kazi zipo nyingi. Kwa haraka
Inaweza ikasababisha. Kwa mfano, kazi ya mama ntilie mwanaume asifanye, kazi ya gereji mwanamke asifanye.
inategemeana kwa sababu unakuta mabosi wana ubaguzi. Anaweza akaenda mwanaume akapata kazi, anaweza akaenda mwanamke akakosa kazi, aidha akaenda mwanamke akapata kazi, mwanaume akakosa kazi.
Bwana, sasa hivi wewe unajulikana kama alimaarufu nani?
Salama. Mimi najulikana kama Isampati,
Unajishughulisha na nini?
kazi za gereji.
Kazi za gereji. Pamekuwa na changamoto kubwa sana hapa nchini ya usawa wa kijinsia. Hapa nazungumzia upatikanaji wa fursa katika sekta mbalimbali. Wewe ushawahi kukutana labda na athari ambayo ilikuathiri kupata kazi sehemu yoyote kutokana na jinsia yako?
Ya, nishawahi kukutana nayo.
Ilikuwaje?
Yaani changamoto ni nyingi sana za kutafuta kazi. Unajua hizi kazi zetu hizi ngumu sana hizi kutafuta, kama si watu wa kiume kutafuta kazi kama hizi ni kwa ngumu. Mara nyingi watu wa kiume tunapata tabu sana kutafuta kazi kuliko mtoto wa kike. Kama hivyo.
Kama hivyo tunasema kwa asilimia kubwa jinsia gani ambayo inaathirika zaidi katika upatikanaji wa fursa au kazi?
Wa kiume.
Wa kiume. Ushawahi kukutana labda na changamoto ambayo ilifanya ukapata kazi?
Nishakutana nazo sana.
Ilikuwa kwenye tukio gani?
Hizi kazi zetu hizi, unaenda unatafuta kazi, unafuatilia kazi mpaka unafuatilia tena, yani mpaka unakata tamaa ni kutafuta ile kazi zenyewe. Mwisho wa siku pale unakuja kupata sehemu kama unavyonikuta hapa, basi maisha yanaendelea hivyo hivyo. Hatukati tamaa ni kufuatilia hizo kazi, lakini ndio hivyo, kama watu wa kiume ndio kazi zetu hizo hizo.
Unafikiri changamoto ya upatikanaji wa fursa umekuwa ni kikwazo mojawapo kinachosababisha vijana kuingia katika kazi ngumu? Yaani unakuta kijana amesomea labda kitu fulani, kaenda kakosa kutokana na upendeleo wa kijinsia. Kwako wewe unahisi inaweza ikawa inapelekea ni vijana kuingia katika kazi zingine, hata kuingia katika kazi zisizofaa?
Kwa wasomi sijajua, kwa sababu kwa sisi ambao tuliokimbia shule kazi zetu ngumu hizi hizi ndo tunapambana nazo. Ukiona kazi hii mtu na yani kazi ndo hizi za gereji, unaenda sehemu nyingine unakataliwa, ukaangalia watu ambao wengine mara wamejaa nini, kwa hiyo unakuja sehemu kama hizi vijiwe ndo unapata kazi, unapigana nazo hapo hapo. Ila kwa wasomi sijajua kwa upande wa wasomi, kwa sababu sasa wengine hatujasoma.
Unafikiria upendeleo wa kijinsia unaathiri vipi jamii?
Upendeleo wa kijinsia, yani hapo kwenye upendeleo wa kijinsia hapo inakuwa yani waache tu kupendelea jinsia, kwa sababu wote tuseme ni wanadamu, ndio. Kwa kazi inafanyika kama kiume, mbona hata watu wa kike wapo wanaofanya kazi hizi za gereji? Wapo, lakini sio wengi sana, ila wapo.
Unatoa nini wito kwa serikali kuhusiana na huu ubaguzi wa kijinsia au upendeleo wa kijinsia katika upatikanaji wa fursa?
Mimi naona wote watoe tu hizo, atoe tu hizo fursa watu hapa mwenye kutaka kazi ambaye kaitaka basi mtu apatie, lakini kusema kwa serikali wafuatilie, lakini sidhani kama wanaweza kufuatilia, sababu serikali yenyewe wale wanaenda kisomi kisomi, alafu sisi huku tunaenda sisi wenyewe yani tunavyojuana tulokimbia shule. Kimbia shule mnatafuta kazi fulani, basi unatafutana nayo hivyo hivyo mpaka unapata kama hivi ndio unapiga kazi. Lakini sasa kusema tukienda hivyo kwa serikali na kwa uongo kuifuatilia kazi kama hii. Au mimi nitaenda sehemu nakataliwa, utamfuata serikali, mimi nimekataliwa kazi, haiwezekani. Inabidi unipambane wewe kama wewe.
Unaona wapi serikali ikitatua hii changamoto kwa vijana Inaweza ikawa ni njia mojawapo ya vijana kujikwamua kimaisha.
Watoe fursa wao kama serikali watoe fursa tu kwa sisi vijana wao au jinsia zote, naweza kusema watoe tu fursa.